Habari ndugu msikilizaji, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Simulizi za Sauti, Simulizi Club, tuliojikita katika kukuelimisha na kukuburudisha pia. Tupo katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook na huku YouTube. Tunapatikana kwa jina hili hili la Simulizi Club. Pia usiache kusubscribe, comment, like na kushare kuzidi kuikuza familia yetu. Ni katika sehemu ya 12 ya simulizi yetu pendwa Taji la Maumivu, iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma na kuletwa kwako nami Binti Rahma Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Na hii ni hatua ya 12. Maisha yake yamejaa mitihani ambayo hata ajua atavukaje. Roho yake inawindwa kama almasi pasi na kosa lolote. Je, nini hatima ya maisha yake? Twende pamoja katika riwaya hii, utajifunza mengi. Baada ya mpenzi wake yule kuondoka, naye Mwalimu Gibson akiwa sasa na rundo la maswali, naye akajiinua kitandani pale na kuamua kuondoka, akipanga kesho yake shuleni ampeleze Isaac na Madam Jeni kujua swala lile kiundani. Mbio alizotoka nazo Sheraton Hoteli zilizaa matunda, kwani alifika kabla ya mumewe na kujikalisha sofani kumsubiri mume wake. Dakika 10 toka aingie na kujitupa sofani nje, ilisikika mungurumo wa gari. Hakuwa na shaka ni mume wake. Ndiyo, hakukosea. Mzee Alex alishuka kwenye gari yake, hata kufunga mlango alisahau. Alikuwa na haraka kushinda uwepesi. Mama Mary, Mama Mary, mama! Alianza kumuita mkewe mbali, huku akikimbia kuufuata mlango. Binei aliishia kutabasamu, kwani alimuona mumewe kupitia dirishani. Alipofungua mlango tu, Binei akaweka pazia la pale dirishani vizuri, macho yake akayahamishia mlangoni. Mlango kafunguliwa, mzee Alex akaingia. Pasi na hata salamu akaanza kuuliza, "Hebu niambie vizuri mke wangu, umesema Isaac yule mtoto yupo hai?" Mzee Alex akahoji pasi na kuamini. Ndiyo mume wangu, mimi mwenyewe nimeshangaa kama wewe nilipopata hizo habari. Si kweli, Zidu hawezi nidanganya. Kwanza ni nani kakupa hizo habari? Binei akashtuka kwa swali lile, akutegemea kama angeulizwa. Akajikuta akibabaika kulijibu. Je, angemtaja Mwalimu Gibson ambaye ni hawala wake? Haikumwingia akilini, akajikuta akibabaika, ila ghafla akapata wazo. Wazo yakinifu ambalo alilitendea haki. Akili yake ikaanza kazi zaidi ya kompyuta. Sikia nikwambie Baba Meli, kuna yule mwalimu alojeka karibu na mimi kwa maendeleo ya Isaac. Si unamkumbuka? Ya, yule wa hisabati sio? Ya, wiki iliyopita Jumatano alinipigia simu kuniuliza Isaac yupo wapi? Mbona haji shuleni? Basi mimi nikamwambia alichukuliwa na baba mdogo wake, ila jana alinipigia na kuniambia Isaac karejea shuleni na daftari mpya. Kuna matatizo gani baina yetu na mtoto yule? Nilishtuka mume wangu. Tena aliletwa na yule mwalimu wa kike na jioni aliondoka naye. Una uhakika na usemacho? Niamini mume wangu, Isaac yupo hai. Mzee Alex hakusema kitu, akaishika simu yake na kutafuta namba alizozisevu Zidu, akaipiga na kuiweka sikioni. Ni kazi ya kwanza kukupa na ukafeli kijana. Mzee Alex akakoroma, Zidu akapigwa na butwa. Kaferi? Zidu katili kuharibu kazi. Alikuwa ni mtu anayejiamini kwa kila kifanyacho. Hakuelewa kile yule mzee alichomweleza. Unamaanisha nini mzee? Kwa sauti kavu nzito, sauti iliyotetereka, Zidu akahoji. Naye mzee Alex akamwambia, kesho katalii shule ya msingi Gulioni. Hakikisha kila sura ya mtoto unaiona, utajua nini namaanisha. Mzee Alex akaongea kwa jeuri sambamba na kukata simu. Eti nikatalii shule ya msingi Gulioni, nihakikishe macho yangu yanatazama uso wa kila mwanafunzi. Kuna mtu mwenye uwezo huo kweli? Mbona makubwa? Ila mzee yule ana maana gani? Ni kazi mpya anataka kunipa au nimeharibu kazi? Hapana, Zidu aharibugi kazi.
Zidu alijiwazia akiwa kakaa katika sofa lake katika jumba lake lile la kazi, jumba apendalo kukaa kwa kupumzika na kupanga mipango yake. Masaa machache baadaye, muda usimami, muda unasogea. Masaa yakasonga, hatimaye mida ya saa 10 kasoro Zidukei alikuwa ndani ya shule ile kama vile kuna mtu anamsubiri. Bado wanafunzi walikuwa hawajaruhusiwa, ila wengine wao walikuwa wakizagaa na wengine wakifanya usafi. Ghafla mlio wa simu yake ukasikika. Ulikuwa ni mlio wa meseji. Akaitazama simu yake. Kuna Corolla nyekundu umeiona? Ifuatilie Corolla hiyo. Zidu akatabasamu. Alijua ni kazi mpya na katu hakujua Corolla ile ilikuwa ni ya Madam Jeni. Ghafla mlio wa kengele ukasikika, wanafunzi wakusanyika na baada ya kama robo saa wakaruhusiwa. Bado macho yake yaliendelea kuifuatilia Corolla ile. Ghafla akapatwa na mshtuko baada ya kumuona mtoto mmoja aliyosimama pembeni ya Corolla ile. Ni kama alimsubiria mwenye gari aje. Kwa mara ya kwanza Zidu alipatwa na mshtuko usioweza hata kuandikika. Hakuyaamini hata macho yake, alihisi hayakuona vizuri. Akafungua kadro kalichokuwepo katika gari yake, akatoa miwani ya macho na kuipachika machoni. Pamoja na kuvaa mawani, bado taswira aliyoiona ni ile ile. Ni yeye au wanafanana? Akajiuliza akizidi kumkazia macho huku kumbukumbu zake zikimrudia nyuma. Akakumbuka wakati simba alipokuwa akimshambulia kule porini, alipowatupa leo abaki hai. Hapana, alikataa kata kata. Baadaye Madam Jane alitoka ofisini akaingia ndani ya gari ile. Isaac naye akazunguka upande wa pili, Madam akamfungulia mlango akaingia. Akawasha gari na kuliondoa pasina kujua kuna alokuwa akiwafuatilia. Zidu bado alikuwa katika bumbuwazi. Ghafla ile gari ikaanza kuondoka, naye bila kujiuliza akajikuta akiwasha yake na kuifuata kwa nyuma, huku akijiuliza kaponaje? Au watoto wale wapo mapacha? Wakati akiendelea kufuatilia, ghafla simu yake ikaingia ujumbe mfupi. Hukuahidi kuniharibia kazi, ila nahisi kwa mara ya kwanza umeona utumbo uliofanya. Utarudisha hela yangu au utafanya kazi? Zidu hakutaka kujibu meseji ile, alitaka kujibu kwa vitendo. Akaachia tabasamu la jeuri. Kama haka katoto kalipona mara ya kwanza kwenye mdomo wa mamba katika kisima changu, kakaja kakapona kwenye mdomo wa simba, hatopona katika mdomo wa bastola hii. Hatopona kamwe. Ngoja nikuoneshe. Akaongeza mwendo gari yake, silaha ikiwa mkononi, akielekea upande alokaa Isaac, na kwa bahati mbaya zaidi kioo kilikuwa wazi. Mwanaume akawasha taa ya kuomba kupishwa overtake. Madam Jeni pasina shaka akamruhusu kijana akakanyaga mafuta. Alipofika usawa dirisha la upande ule alioko Isaac, akanyanyua silaha na kumpima. Pa! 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 Milio kadhaa ya risasi ikasikika. Ni kama vile Mungu alikuwa upande wake, kwani kabla risasi hazijarushwa kuna kitu kikamsukuma ainame kidogo chini, ile anataka kuinuka. Milio ile ikasikika, akajikuta amelala vile vile. Hata upande wa Madam Jeni alijikuta akiinama huku mwili ukimtetemeka. Zidu baada ya kupiga risasi za kutosha, kwa kuwa ilikuwa ni barabara kubwa, hakutaka kupoteza muda hapo. Akanyaga mafuta na kuliondoa gari kwa kasi, akijua kwa risasi zile alizopiga hazitamwacha mtu salama. Watu walizingira gari la Madam Jeni, ila walishangaa kukuta wote walioko ndani ni wazima, ila ni kioo tu cha upande wa kushoto kiliharibika. Watu hawakuacha kumpa pole Madam Jeni kwa kuwa mpaka muda huo trafiki hawakuja, ila ilimlazimu Madam Jeni aelekee kituoni alipotoa maelezo. Hakumtulia shaka mtu yoyote. Askari wakamtoa hofu kwamba wangefuatilia na kubaini huyu mhalifu. Madam Jeni na Isaac wakatoka kituoni pale, kila mmoja akiwaza yake kichwani.
Madam, nahisi muuaji alikuwa na malengo ya kuniua mimi. Sijui nimemkosea nini mimi. Tageti yake yote ni kunimaliza mimi. Isaac aliongea kwa uchungu, machozi yalimtiririka. Madam Jeni akapata kazi ya kuanza kumbembeleza. Japo moyoni mwake hakupingana na maneno ya kijana yule, ila alijaribu kumtia moyo akimtengeneza kisaikolojia. Usiwaze hivyo mdogo wangu. Kama Mungu hajapenda ufe, utokufa. Utaishi milele. Hii ni mitihani tu, hakuna marefu yasiyo na ncha. Kila muda madamu alijitahidi kumpa moyo mtoto yule, mwisho Isaac akawa sawa. Kijana wa kazi Zidu alipaki gari lake eneo la asiri alilolijua yeye. Muda huo huo akapanda bodaboda akihitaji kurudi eneo la tukio akajua matokeo juu ya kazi ile aloifanya. Alipofika eneo la tukio alishtuka baada ya kutoikuta ile gari aloishambulia kwa risasi dakika kadhaa nyuma. Nishushe hapa. Dereva bodaboda pasi na kusema kitu akamshusha Zidu, akamlipa bodaboda akaondoka zake. Zidu akasogea kwenye lile eneo kulipokuwa na mkusanyiko wa watu kusudi adake mawili matatu. Du, kweli wale wana Mungu. Wana Mungu bwana. Zile risasi zote hazikuwapata. Yesu na Maria washukuru sana bwashe. Kila mmoja aliongea kwa lafudhi ya Kichaga. Maneno yale yakaenda moja kwa moja mpaka katika masikio ya Zidu K. Kwa mara nyingine tena akagamua kuwa kamkosa mtoto yule. Kapoteza risasi zake bure. Moyo wake ukapandwa na ghadhabu. Akajikuta akizidi kumchukia mtoto yule ambaye kwa kiasi fulani toka aanze kazi ile ya uhalifu, kazi ile alokuwa kidharau hapo mwanzo, alijikuta ikianza kumsumbua. Mburana tawaishe, usiniambie. Nilisikia paa, nikajua bomu, kumbe ni risasi. Kwa hiyo ijadhuru kabisa. Ala, si ndo nakwambia sasa. Kuna watu wameaga kwao hati. Hasara waliopata wale ni kuvunjika kwa kioo tu basi. Ila kwa nini washambuliwe bwashe? Nahisi yule dada alikuwa na hela. Hivyo yule jambazi lengo ni kumuibia zile hela. Zile hela bwana. Hapana washe, nakataa kabisa. Ingekuwa ndo hivyo, lazima yule jambazi angeshuka baada ya kupiga zile risasi. Ila hakushuka. Baada ya kupiga risasi kadhaa akachomoka kwa kasi tarimo. Kuna watu wana roho mbaya ati. Alafu nasikia ni ule madamu mgeni wa shule ya msingi Gulioni. Ndo yeye bwashe. Zidu alishavutiwa na maongezi ya vijana wale wawili wa Kichaga, akawa makini kuendelea kuwasikiliza, akijua lazima pale angegamua kitu na pakupata pa kuanzia. Na kweli punde si punde alipata pa kuanzia. Kwa hiyo sasa baada ya tukio lile bwashe walielekea wapi? Tulimshauri aelekee polisi kwanza, ndo kaelekea kituo cha kati. Zidu hakutaka kuendelea kupoteza muda pale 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 na kituo kiko cha polisi hapakuwa mbali. Akaruka upande wa pili na kudandia bodaboda elekea kituo cha kati. Dereva bodaboda yule akatii sheria, akawasha pikipiki yake na kuingiza barabarani. Dakika 3 alikuwa nje ya kituo kile. Mwanaume wa kazi alifurahi baada ya kuliona gari lile alilolishambulia masaa kadhaa hapo nyuma. Alijua bado amsakaye yumo humo ndani. Wala kuhangaika kushuka. Alikaa kama dakika 10 tu, macho yake akiwa langoni mwa kituo kile. Na ghafla alimshuhudia Madam Jeni na mtoto Isaac wakitoka ndani ya kituo kile. Wakaingia ndani ya gari yao na ile na kuondoka. Zidu akiwa pembeni kabisa ya kituo kile, akamwamrisha dereva aifuate ile gari. Dereva bodaboda alishtuka, ila Zidu akamtoa wasiwasi akimwambia yule ni ndugu yake na hapo anamlinda kisiri. Baada ya kumjulisha kuwa kapigwa risasi na watu wasiojulikana, dereva yule akaamini na kuondoa wasiwasi, akaanza kufuatilia kama alivyoambiwa, pasi na kujua kabeba bonge la jambazi. Baada ya mwendo kidogo, hatimaye walifika katika nyumba ile ya madam. Baada ya madam kuingiza gari yake ndani ya geti, pasi na kujua anafuatiliwa, Zidu akashuka akamlipa dereva bodaboda yule hela yake, bodaboda akaondoka zake. Baada ya kupotea machoni mwake, mwanaume akapiga hatua kulifuata geti, bastola yake ikiwa kibindoni. Safari hii hutopona Isaac, akajiwazia akazidi kulisogelea geti lile, kichwani mwake akiwa ana nia moja tu, kumuua Isaac au wote wawili, yeye na mwalimu wake. Alipofika akagonga kengele iliyokuwa pale getini iliyopeleka taarifa mpaka ndani. Kwa wakati huo Isaac alikuwa chumbani kwake akibadilisha nguo na Madam Jeni alikuwa ndo anajiandaa kuingia bafuni kuoga. Isaac akaita kwa sauti, Isaac akatoka. Kamfungulia mgeni getini, nasikia mlio wa kengele, mimi naenda kuoga mara moja. Sawa madam. Isaac akaitikia, akaufungua mlango ule wa sebleni, akatokea uwani. Akapiga hatua zake ndefu kulifuata geti kubwa, pasi na kujua aenda kumfungulia adui yake aisakae roho yake na mwenye hasira chuki na yeye, mwanaume wa kazi Zidukite. Kosa. Je, huu ndo mwisho wa Isaac? Sijui. Na jamaa alivyo na hasira naye. Tutasonga kwa mwendelezo zaidi. Asanteni.